Roman Starovoit aliyekuwa waziri wa usafirishaji wa Urusi kati ya mwaka 2024 na mwaka 2025 amekutwa amefariki dunia kwa kile kinachoelezwa kuwa ni kujiua kwa kujipiga risasi muda mfupi baada ya Rais Vladimir Putin kumfuta kazi. Kwa mujibu wa taarifa kutoka vyombo vya usalama vya Urusi, mwili wa Roman mwenye umri wa miaka 53 ulipatikana ndani ya gari lake katika eneo la viunga vya Moscow mapema hii leo Jumatatu, Julai 7 mwaka 2025. Tume ya uchunguzi ya shirikisho imethibitisha tukio hilo na kusema kuwa uchunguzi wa kina unaendelea ili kubaini mazingira kamili ya kifo hicho. Taarifa za awali zinaeleza kuwa Roman huenda alikumbwa na mshtuko mkubwa wa kisaikolojia baada ya kutangaziwa kuondolewa kwake katika nafasi ya waziri, hatua ambayo ilitangazwa rasmi na Kremlin kupitia amri ya rais iliyotolewa jana Jumapili. Roman alizaliwa Januari 20 mwaka 1972 na alijizolea umaarufu mkubwa kama mtaalamu wa miundombinu na usafirishaji nchini Urusi. Kabla ya kuteuliwa kwa waziri wa usafirishaji mwaka 2024, alihudumu kama gavana wa Kursk Oblast kwa muda wa miaka kadhaa. Pia alikuwa mkuu wa shirika la shirikisho ambalo linasimamia miundombinu ya barabara. Uamuzi wa kuondolewa kwake haukufafanuliwa kwa kina na mamlaka, lakini vyanzo vya ndani vya serikali vinaashiria kuwepo kwa migongano ya ndani ya kisiasa na ukosoaji wa namna alivyoshughulikia baadhi ya miradi mikubwa ya usafiri, hasa ile ya reli na barabara kuu za kimkakati. Viongozi wa serikali na wanasiasa kadhaa wameeleza masikitiko yao kuhusu kifo hicho, huku baadhi yao wakimtaja Roman kama mtu mwadilifu aliyetoa mchango mkubwa kwa maendeleo ya miundombinu ya taifa. Kifo hiki kimeibua maswali mengi juu ya presha na mvutano wa kisiasa ndani ya serikali ya Urusi, huku wachambuzi wakisema kuwa ni tukio ambalo linaweza kuwa na athari pana zaidi kwa mustakabali wa kisiasa nchini humo. Wakati uchunguzi unaendelea, haijulikani kama kuna mazingira mengine yasiyo ya kawaida ambayo yamesababisha tukio hilo au kama kuna dalili ya mkono wa watu wengine. Kremlin haijatoa maelezo kuhusu sababu za kufutwa kazi kwa Roman wala haijajibu maswali kuhusu uwezekano wa matatizo ya kisaikolojia aliyoyapata kabla ya kufariki. Huu ni mfululizo wa matukio ya kushangaza vifo kwa viongozi waandamizi ndani ya serikali ya Urusi katika miaka hivi karibuni, hali inayozidi kuibua mashaka juu ya mazingira ya usalama, hofu na mashinikizo ndani ya uongozi wa juu wa serikali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.